Hatari hii inaitwa Mlungu Chibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai.
Tukifika nyumbani saa 11. Tuendelee.
Yaani Mungu anageuka sasa, wa juu anashuka chini, wa chini anaenda juu, ndo tunapanda mdogo mdogo.
Bwana we, ndo mnaondoka hivyo
Hawa jamaa timu yao ishachoka. Nyie mnashindwa kuwaambia ukweli, timu imechoka.
Yanga Afrika hiyo
Na labda tukwambie hawa Mbutuka tunaoshindana naye
TRA au ni
Unazungumzia mechi ya hapa.
Mbutuka nani hawa si wadogo bwana, na siku zote tunakwambieni kwamba mtoto mdogo sisi
Mechi ya leo Mzaramo.
yake nepi au
hatuambii nini usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana, tunakwambieni.
wacha we.
Alafu huyu kaja nyumbani, huyu hata nani kwa Ngogwe tu. Timu yetu iko vizuri katika wachezaji kupambana, uzuri wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa hivi wale wachezaji hawana, maskini ya Mungu. Na nilikaa, kuna kitu nimeangalia katika timu yetu, nimeona kila mchezaji anatakiwa kugombea namba kwa hali na mali kuhakikisha anapata, la sivyo hatocheza, hata kwa benchi. Yaani kila mchezaji atatakiwa kupambana kumshawishi mwalimu ili kupangwa. Umeona, si umeona kile kikosi cha pili kilichoingia?
Ndio.
Morris Abrahamu umemuona, Elia Mpanzu sasa amewaka.
Elie Mpanzu.
Umeona leo hadi mwamba wa Lusaka katoka leo kapisha mtu, lakini nilimuona Semfuko kaingia, nikaona kafanya marking kama tatu, nikaona mtoto anataka namba hii akagoma.
Ndio.
Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi mzuri. Simba tuna kikosi kizuri. Tulipoanza tumeanza huko vibaya, lakini nina hakika inshallah yaliyotokea majuzi sidhani kama yatajirudia tena.
Kiufupi mmejipata.
Yaliyotokea majuzi imekuwa fundisho kwa wachezaji, kwetu sie mashabiki na viongozi, kwa sababu ilikuwa ile mechi tena, yani mwenzetu tayari kashangusha dodo, sie tunashindwa kuliokota. Ilikuwa ndo bye bye tena, lakini ndo hivyo na sie nayo tukaenda, tunashukuru. Unajua sisi tunapokwenda kufanya vibaya hatutukani viongozi, hatumtukani Karia, hatutukani bodi la ligi, wote tunaweka sawa. Wale wenzetu ndo wana shida. Alafu nikaja kugundua sasa hadi msemaji wa wenzetu kumbe hajui kuongea, rafiki yangu. Haki ya Mungu aeli dadangu Christina Mwagala. Yaani yule anaongea pindi timu yake inapofanya vizuri ndo utampenda, lakini ikiwa inafanya vibaya utanani, mwisho wa siku anatoa maboko.
Asa shida yake pale iko wapi?
Hii kwa nini imeitwa Kibabage Day?
Si inasemekana anajitutumua.
Kashindwa kushikilia bomba. Ala, wa mwenzako unamtaja? Yes, anayo yule muuza perfume. Aseme muuza perfume. Si mbona msemaji wetu amsemi muuza perfume anajitutumua?
Alimtaja Allan Okello pia. Msemaji wenu alimtaja Allan Okello pia.
Kwamba yule wamesajili Galasa. Kwani wewe hujui kama yule Galasa ile si nyanya ya nyongeza?
Na wewe unaamini hilo?
Allan Okello ni nyanya ya nyongeza. Nyinyi hamjui anakifanya nini sasa? Anachokifanya.
Anatoa assist.
Walimsajili mmoja nani, mwisho wa siku akamkimbia, walimuimba sana, alikuwa mbele hivyo hivyo. Baadaye tumewambia hivi, wakakaa wakamsema Kante wao Conte, Musa Bala Conte, Musa Bala Conte, kiko wapi? Injinia anawaingiza chaka, wale hawajijui tu. Umeona, anawaingiza chaka. Sasa hivi sasa ishawashinda ligi, sasa hivi wamebakia maneno maneno. Unawaona wanakaa, anakupangia kwamba wao ratiba yao ngumu. Mimi sijaona, ukiona anacheza leo sie kesho, leo sie kesho. Mechi moja tu imeahirishwa ile ya TRA kwa sababu uwanja ulikuwa kama shamba la mpunga, tunasema Wazalamu bawe, ilikuwa bawe. Lakini zote kila akicheza yeye tupo. Nimeona sasa wanaanza kuzisema mechi ya nje. Sisi tumeanza mechi na Prison nje, na Dodoma nje, tukacheza na yeye Mbutuka Zanzibar nje, tukatoka kule tukaenda Singida nje, tukaenda Arusha nje, tukaenda, hamna mtu analalamika na kiongozi alalamika.
Hiyo mbutuka maana yake nini?
Mbutuka ndo wale wenzetu. Hili jina lao jipya baada ya Ngogwe, sasa nimewata Mbutuka. Mbutuka kwa ajili ya yale malalamiko malalamiko mengi. Yani wao wanafanya wenyewe. Yani mimi nimeshangaa, kama mfano jana yule fuadi wao bado sekunde kakosa ndani ya sita kapaisha. Mwamuzi anakosa gani? Funga. Wamempiga hata mwamuzi bwana, nasikia.
Kwani ile ndio ile video inayo trend?
Ala, si ndio watu wanasema wamemkong'ota. Sasa usifanye mchezo. Nyie hamjamuona.
Sio AI ile
Yaani sasa hivi wanachokwenda wale hawajui mbaya wao Diala.
kwamba Diarra anafanyaje?
Diala anataka kuondoka, anawafungisha.
Wewe unadhania ile kashikwa, watu wote mmeona nyie kiukweli ile video kashika, si yule alikuwa mbele akajipapatua papapapa kama kabata panzi, ngoma iko ndani, anamkimbilia mwamuzi pale pale. Ina maana alijipanga, lakini wao sasa nikawaona wasemaji wao wanaanza mfia timu, kumbe anawaua. Wewe unadhania katoka una ile kumbuguza mechi na Azam, alitoka kwenda kufanya vurugu kwa mwamuzi, unakumbuka? Akachukua kadi ya njano.
Ndio.
Jana kaenda kufanya yale yale, umeona?
Mpaka injinia akashuka
akatoka mwisho wa siku katoka nje kakuonyesheni nyie kidole matusi, na wote umeona, watu wote wamesikitika, wote wamesikitika. Kwa hiyo ina maana anajivunja lile timu lao libakie na msheri au masalanga. We una habari, watakucheka watu.
Kwa hiyo anajivunja makusudi.
Kumbe una habari, anajivunja, anaumia, shughuli iwe hamna, na ile itabomoka bomoka, si umeiona sasa hivi ishabomoka bomoka. Na wale walioacha wengine vipofu, sijui itakuwaje. Wewe mbona unacheka sana? Kipofu unamjua? Mbona nilivyosema vipofu wewe unacheka? Si kuna wengine hawawataki. Wakia Mungu yule Nanda Kumar hana muda, watamuondoa muda mrefu. Nanda Kumar watamuondoa muda sio mrefu, lakini wasimuondoe, sio mchezaji, kocha yule Nanda Kumar yule muhindi watamuondoa muda wowote. Mimi nakwambieni tuhesabu, wanasubiria mapumziko wamfukuze. Sasa yule wasimfukuze, watu hana. Watu hana, wakimfukuza wanamuonea. Alivyokuwa si walikuwa na nani? Unajua hawa sisi tulivyokuwa tunapiga makelele wakati ule, wanadhamini timu kumi kumi, timu zao waliodhamini waliwafunga magoli 54, zile nyingine walifunga magoli 8 tu. Ina maana ilikuwa batili inakwenda dhuluma ya mpira, corrupt. Sasa hivi hawadhamini, unaona balaa wanayomdhamini Pamba tu ndio ukienda utaona. Kwa hiyo kumbe zile za nani zile walikuwa wana vitu viwili wanavyovitumia, nyunyuale utuli, alafu wanakuja na ile udhamini, ndio huyo walikuwa wanamaliza. Kuna timu zilikuwa zinadai udhamini na kocha wao anasema hatudhamini, sijui mlizisikia au hamjasikia. Ina maana wanachotaka wao ule udhamini, basi kule wanakuwa kama Grisi. Sisi Simba kila mechi inakuwa mechi ngumu, tunakwenda
sana.
Tunakwenda mechi. Mimi siku moja huyu hapa ndugu yangu kakangu mzee wa bandari Mau Kigamboni alikuwa ananiambia hii tunafuaje, sie mbona kila mechi vita? Nikaambia hii ndio tunajipanga kimataifa, tutaenda kufanya makubwa. Yaani hii wacha iwe hivi hivi ngumu. Aisee watatuua hawatui. Tukubali mpira huu kucheza. Mwisho wa siku ikija kurudi kwa wenzetu hivi, wenzetu lazima waache barakoa.
Waache nini?
Barakoa.
Barakoa.
Si kizibo, watakiacha kizibo, mwisho wa siku wataondoka. Kwa hiyo ina maana wacha tuendelee na